Leo hii Dodoma, najua mkakati huu unakuja kuhakikisha kwamba tunaenda kusonga mbele, na hasa nishukuru ofisi ya Rais TAMISEMI ambao kwa kazi kubwa inayofanya na kuunga mkono kazi hii kubwa. Katika mpango huu, ikiwezekana tuangalie jinsi gani tutafanya eneo la stendi ya SGR liwe eneo la utalii. Katika mpango hata PPP tuna mpango gani kuhakikisha eneo lile katika nyumba zilizongea, ikiwezekana hata katika utaratibu wa PP kubadilisha eneo lile, kulifanya eneo la kitalii zaidi. Mgeni akifika pale anaanza kushangaa kabla hajaingia katika jiji la Dodoma. Hilo linawezekana. Lakini serikali, naomba niwaambie, mipango yake mikubwa ni kuhakikisha kwamba barabara zetu hizi zinazoingia katika jiji la Dodoma kuziimarisha. Jambo la kwanza, kazi kubwa inaendelea katika barabara ya mzunguko ambayo hii ndiyo ni sehemu ya utalii. Lakini kazi kubwa itafanyika ujenzi wa kilomita 70 barabara inayotoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, lakini ujenzi wa takriban kilomita 50 barabara inayotoka Dodoma kwenda Iringa, hali kadhalika ujenzi wa karibu kilomita 50 75 kutokana hapa kwenda barabara kwenda Arusha. Maana yake ni kwamba kuifungua hii Dodoma, na kazi inshallah Mungu akijalia, kwa kuunga mkono juhudi hii, kazi hii itaanza mara moja. Mpango wa serikali ni kwamba katika barabara inayoenda Dar es Salaam kwenda Morogoro kuanza ujenzi wa kilomita 32 kwanza, barabara kati ya 4 mpaka 6 kuifungua Dodoma kutoka katikati ya jiji la Dodoma kwenda mpaka eneo Chamwino, mbele ya Chamwino, kwa lengo kuhakikisha kwamba Dodoma hii kama makao makuu, eneo la utalii, eneo la uwekezaji na eneo la maendeleo. Lakini mpango wa serikali kuanza ujenzi wa kilomita 4.8 ya kutoka katikati ya jiji kwenda maeneo ya kiwanda cha Msalato, barabara kwenda Babati. Lengo ni kwamba kujenga barabara hizo, kuziruhusu sasa magari mengi, watalii wengi wanaokuja Dodoma waweze kufika katika maeneo haya na watu katika swala zima la uchumi. La mipango hii ya serikali ni kuhakikisha kwamba kuendeleza Dodoma kuwa sehemu ya kivutio na kimaendeleo katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan itahakikisha inaimarisha miundombinu yote wezeshi ambao kuhakikisha kwamba Watanzania na wengi wanaotaka kuja kufanya uwekezaji wapate mazingira rahisi. Leo hii tunajivunia treni ya SGR ni treni ya mfano barani Afrika, na kazi inayoendelea naye, lakini Dodoma ni miongoni mwa beneficiaries walionufaika na treni hii, ni miongoni mwa kigezo cha utalii wetu. Kwa hiyo niomba niwashukuru sana wana Dodoma, mmeliona hili, wengine na waige. Imani yangu kubwa, wawekezaji wa aina mbalimbali watakuja Tanzania kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kushirikiana na mkoa wa Dodoma kuhakikisha ajenda ya utalii na hasa kuhamasisha utalii katika eneo hili lazima lisonge mbele. Kubwa zaidi, Wizara ya Maliasili na Utalii ambaye ndiye yenye jukumu la swala zima la utalii, lazima ninyi muwe viongozi wa kuhakikisha kwamba ajenda hii ya mkakati wa utalii katika mkoa wa Dodoma unasimamiwa na unakuwa sustainable, uwe endelevu katika mkoa wa Dodoma. Lakini hali kadhalika bodi ya utalii, endeleeni kuchagiza jinsi gani kuifanya kuratibu masuala ya utalii na hasa kuyafunganisha mkoa wa Dodoma na maeneo mengine. Lengo kubwa ni kwamba eneo hili liwe habu ya utalii kama malengo ya mkuu wa mkoa na wenzake walivyokusudia katika maeneo haya.